Na Isaac Fwamba. Tuzidi kusonga mbele na ni kuwa viongozi nchini wanazidi kutoa wito wa mazungumzo ya kitaifa kufanyika kwa haraka ili kutatua changamoto zinazokabili taifa. Kiongozi wa hivi punde kutoa wito huo ni mbunge wa Sabatia Clement Sloya ambaye anasema kuwa mazungumzo ya kitaifa yanahitajika haraka iwezekanavyo ili kutuliza joto la kisiasa nchini. Kadhalika, mbunge huyo ambaye amezungumza kwenye hafla ya kutoa ufadhili wa elimu katika eneo bunge la Sabatia ameeleza kusikitishwa kwake na vifo vya Wakenya ambao wamefariki kwenye misururu ya maandamano yaliyoanza mwezi Juni mwaka jana. Katika hafla hiyo, jumla ya shilingi milioni 38 zilitolewa kwa shule nne kwenye eneo bunge la Sabatia ili kufanikisha ujenzi wa madarasa ya kisasa.
Na mmesikia katika maandamano yote lazima kuna wale watu wanatoka kwa nyumba wanaenda kuandamana na hawarudi. Saa hii wako katika mochari zetu Kenya hii. We have calls from various leaders across the country that we are supposed to unite and come up with a dialogue that is supposed to be represent Kenya, the whole of the country is supposed to be represented on the table, ya kwamba tunataka maongezi ya viongozi kutoka sehemu zote za Kenya hii, kutoka viongozi wa makanisa, viongozi wa walimu, professionals ambao tuko nao, hawa vijana wanaitwa Gen Z, wale watu walikuwa katika maandamano ya Sabasaba, wale walikuweko muda ule, wale ambao wako hapa saa hii, all the activists pamoja na all interested bodies zote ziketi pamoja kuhakikisha ya kwamba tunapata suluhisho kwa hii maneno ambayo inafanya vijana na watu wengine kuandamana, kwa sababu vifo vimezidi. Kila wakati vijana wako katika streets, vifo zinazidi.
Na mshukiwa wa wizi